Hakuna marking scheme. Bwana asifiwe. Worship haina marking scheme. Ati aliimba off key, ati sijui aliimba wimbo gani. Hiyo ndio Mungu anataka kusikia. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tumejilimit. Oi, nimeanza kuhubiri. Tumejilimit. Ati lazima wimbo ikuwe ya kusisimua na kurukaruka na ile tunajua. Si lazima wewe unaijua. Ukisikia wimbo uijui, fungua tu mdomo. Neno la Mungu inasema open your mouth wide and I will fill it. Bwana asifiwe. Sasa ile ujui ni nini unafaa kusema, fungua tu mdomo, Mungu ataijaza na maneno yake mwenyewe. Bwana asifiwe. Na hiyo ndio ibada ambaye Mungu anataka kusikia, sio ile umepanga. Mtu anapanganga, unaambiwa wewe ndio unaabudu, unaenda unapanga. Kwanza mimi leo nilikuwa na list ya wimbo sijui ngapi, hakuna hata moja nimekumbuka. Nilijishinda kujifundisha, hakuna hata moja nimekumbuka. Kwa nini? Kwa sababu hizo ni zangu, mimi nilikuwa nimepanga. Bwana asifiwe. Na hizo sio hizo anataka kusikia, anataka kusikia hizo ambazo hazina key, hizo ambazo hazina key, hata una confuse mtu wa keyboard. Hiyo ndio anataka kusikia. Wacheni kuona ni kama we are wasting time na tunaimba vitu Mungu hataki kusikia. Kwanza worship si wimbo. I will repeat. Worship, wimbo ni worship, lakini worship si wimbo. Nasema nini? Worship ni ile kitu iko kwa moyo wako. Bwana asifiwe. Aidha itoke ndani ya wimbo, aidha itoke ndani ya kusema, kwa sababu hizi nyimbo mingi tunaimbanga hapa, sisi zimeimbwa na watu. Sisi tunasikizanga, tunasikia huko, alafu tunakuja tunaleta kwa kanisa, si ndio? Lakini huyo mtu wakati alikuwa anaimba hiyo wimbo, alikuwa anapitia nini? Bwana Yesu asifiwe. Huyo mtu saa ile alikuwa anatunga hiyo wimbo, alikuwa anapitia nini? Wakati huyo mtu aliimba hiyo wimbo, hakuwa anapitia ile kitu wewe unapitia. Kwa sababu most of the time unakuta watu wanatunga hizi nyimbo, they are based on what they are going through at that moment. Si ndio? Mungu, mtu ametendewa, anakuja na wimbo wa sifa. Na sisi tunasikia wimbo kwa sababu sisi hatuna hiyo kipawa ya kutunga, tunakuja tunaimba hizo wimbo. Lakini sasa saa zingine unakuta hiyo kitu mtu alikuwa anapitia wakati huo sio hiyo unapitia saa hii. Na ndio maana unasikia wimbo ikiimbwa, unasikia haigusi moyo wako. Kwa nini? Kwa sababu wakati iliimbwa, mwenye aliimba hiyo revelation sio hiyo ulikuwa unapitia saa hii. Kwa hivyo as long as Mungu, wimbo tu inainua Mungu, we imba. Bwana asifiwe. Na neno inasema wakati tutamuinulia mikono. Kuinua mikono peke yake tu ni worship. Kuinua tu mikono peke yake. Lakini hapa tumesimama, aki mimi mnisamee, umejikunja, umeangalia chini, umekaa chini. Tupatie tu Mungu ile heshima yake. Kama unataka kuona Mungu akitembea, give him the due honor. Bwana Yesu asifiwe. Na mnisamee. Simameni tuabudu. Na tunasema you reign. Kumwambia you reign si kumwambia wewe uko huko juu, unatawala. You are the ancient king. Bwana asifiwe. Mimi nikiimba out of key, bora ninaimbia Mungu. Bwana asifiwe. Haya, twende kazi. You reign, you ancient Zion's king. Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You reign, you ancient Zion's king. Kadosh, Kadosh, you are mighty on your throne. You reign, you reign, you ancient Faithful on your throne. You are faithful on your throne. You are faithful on your throne. You are faithful on your throne. You reign, you reign, you reign, King. Kadosh, Kadosh, you are mighty Asante Baba kwa uzuri wako Baba, asante kwa neema na kibali Masaya. Unastahili sifa na utukufu siku zote, unastahili heshima zote ni zako Baba, pokea zote ni zako rimasi olimakataraboze karibaya. Asante Baba kwa nafasi hii Bwana, asante kwa uzuri wako mwaminifu, asante kwa matendo yako Baba, maana kutufanya tupatikane Baba, kutuwezesha tupatikane, ni neema yako mfalme wa ajabu. Tunakushukuru kwa kila jambo, tunakuinua kwa kila hali Baba. Umbali wote tumekuona, umbali wote umetutenda mema, katika jina la Yesu Kristo. Mioyo yetu inakusifu, mioyo yetu ya kutukuza, mioyo yetu ya kuabudu katika jina la Yesu Kristo. Hatuna mwingine kama wewe, ni wewe pamoja na maisha yetu. Umedumu vizazi vyote Bwana, na utaishi ukidumu Baba, utaendelea kuishi milele katika jina la Yesu. Asante kwa nafasi hii, tuwezesha neema yako. Thank you, Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu wa Bwana, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu, asante Roho Mtakatifu ambaye ndio mwalimu wetu, ambaye ndio wa kutufunza katika jina la Yesu. Asante kwa yote Bwana, tunakushukuru tukiliabudu jina lako, tunakuhimidi mfalme wa wafalme. Pokea sifa zetu Bwana, pokea sifa zetu Baba. Tunanyenyekea wewe uonekane, tunanyenyekea wewe utukuke, tunanyenyekea wewe usifike katika jina la Yesu Kristo. Unastahili siku zote Bwana, unastahili Baba, unastahili, unastahili uliye Jehova, katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunapozuru mioyo ya wale wengine Bwana, hata si Bwana ukatubariki katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana, asante mwaminifu, asante mtakatifu wa ajabu, Baba wa rehema, asante Bwana. Tunakuinua tukisema hakuna mwingine kama wewe, mwenye uweza na nguvu zote Baba. Heshima ikurejelee Baba, ukatukuka utukuke ni Masia. Asante Baba, asante mwaminifu.
You are worthy,
Na ni katika jina la Yesu Kristo tuomba na hata kukuabudu.
worthy Father. Worthy Father. I worship.
Amen, amen. Tupige Bwana Yesu makofi mazuri. Haleluya. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Salimia ambaye kuko karibu na yeye, mwambie karibu katika sifa na hata ibada ya siku ya leo. Bwana asifiwe. Haleluya. Bwana ni mwaminifu, tunaenda kumsifu Bwana. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandiko inasema hivi, na kila kiumbe kilicho na pumzi kifanye nini? Kimsifu Bwana. Na ninaamini kila kiumbe kiko hapa kiko na pumzi. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa hivyo ikiwa uko na pumzi, tunaenda kumsifu Bwana.